Mashabiki wa Tanasha Donna Oketch pamoja na watu ambao wanampenda Tanasha wanasema kwamba huu mwaka endapo Tanasha Donna hatatoboa, basi kwa namna moja au nyingine, kama ni mganga ambadilishe. Yaani huu mwaka endapo Tanasha Donna hatatoboa, basi kama ni management aibadilishe. Huu mwaka kwa Tanasha Donna Oketch umeenda poa sana, na huu mwaka kwa Tanasha Donna Oketch umeonekana kung'ara sana toka awali tu, toka alipoachia ngoma yake ya Lavi pamoja na Mbosso. Mambo yakaonekana kuwa ni mpela mpela, mambo yakaonekana kuwa ni fresh kabisa. Huu mwaka Tanasha Donna Oketch mambo yataenda poa. Sasa hizi stori zilionekana kuvuma sana kipindi kile ambapo kama nilivyokuambia aliachia ngoma yake pamoja na Mbosso, lakini zimeendelea kushika kasi kwenye huu wimbo wa Gere, au sio? Ya, mambo ya Tanasha Donna Oketch yamebadilika. Mambo yamekuwa ni mambo fulani hivi ambayo ni amazing kweli kweli. Na kitu ambacho kaongeza hasa ni kujibrand mwenyewe kwenye mziki wake, at the same time show zimekuwa ni nyingi sana. Juzi niliweza kukusanua kwamba mwanadada huyu anaenda kupiga show ya kwanza huko Kenya kwenye moja kati ya club kubwa hapo nchini Nairobi ambayo inaitwa XS Millionaires Club, au sio? Ya, ni moja kati ya show ambayo anaweza kukusanua hapa kwamba Tanasha Donna Oketch katusanua, au sio, kwamba anaenda kupiga kule show. Na mziki ambao ulikuwa upo hewani ni mziki ulikuwa ni mziki wake pamoja na Mbosso pale mara ya kwanza kabisa, kwa sababu hii show iliahirishwa. Yaani alikuwa aende kupiga show kwa mara ya kwanza ikaahirishwa. So baadaye baada ya kutoa ngoma yake pamoja na Diamond Platnumz ambayo inaitwa Gere, akaona sasa ni bora aende akaburudike nao kwa kutumia huo wimbo, au sio? Kwa sababu pale mara ya kwanza kipindi ametangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba anaenda kule kupiga show, ngoma ya Gere ilikuwa haijatoka, lakini ngoma ambayo ilikuwa sokoni ni ngoma yake pamoja na Mbosso, wimbo ambao unaitwa Love. Ulifanya vizuri of course na kila mmoja anaujua, au sio? So baada ya kuahirisha show akakaa siku kama 3-4 hivi, au sio, kabla ya kwenda kupiga hiyo show. Wimbo wa Diamond Platnumz pamoja na yeye ambao unaitwa Gere uko umetoka. So kwenye ile show ya XS Millionaires Club, manake alienda tayari ana nyimbo zake pendwa mbili, au sio, ambapo kuna wimbo huo wa Gere pamoja na wimbo wa Lavi kutoka kwa yeye pamoja na Mbosso. Sasa watu wanasema kwamba kidogo kwenye mambo ya show Tanasha Donna Oketch kaanza kuwa moto, na sasa hivi pia akatusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kwamba tarehe 28 mwisho wa huu mwezi wa pili atakuwa na show yake hapa Tanzania kwenye club moja ambayo ni kubwa sana hapa Dar es Salaam inaitwa Element, au sio? Na unajua tena sasa yake itakuwa ni show ya kwanza kuperform hapa Tanzania, na Tanasha Donna Oketch sasa hivi tayari ana mashabiki wengi sana hapa nchini, na kuna watu wengi sana ambao wanataka waone uwezo wake jukwani, au sio? Ya, wengi tunajua, tunamuona kwenye video, tunamuona kwenye TV, tunamuona kwenye YouTube channel, lakini hatujawahi kumuona live, au sio, akiperform hapa Tanzania. So kwa mara ya kwanza wa Tanzania ameamua kuwapa fursa ya wao kuweza kumuona Tanasha Donna Oketch jukwani, mambo yake huwaje. Na of course ni mtu fulani hivi ambaye nyimbo zake si za kuchangamka sana kwamba utabanjuka na nini, ni nyimbo fulani hivi za kucheza kibosi, au sio? Ya, ukienda mle bwana hautoi jasho. Si nyimbo fulani za jasho, ni nyimbo fulani hivi za kucheza kibosi zaidi. Umepaki Range pale, labda umepaki BMW, umepaki sijui nini VX, sijui umepaki nini nini, au sio? Ya, yale magari makubwa makubwa yale. Sasa Tanasha Donna Oketch anaenda kupiga show yake tarehe 28 pale Element Club, na ameweza kusanua hilo kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, baada sasa ya watu kuona hivi kwamba mbona show za Tanasha Donna Oketch zinaenda zinaongezeka kila kukicha, watu wakasema kwamba huu mwaka utakuwa ni mwaka fulani wa Tanasha Donna Oketch, utakuwa ni mwaka fulani hivi wa kufanikiwa Tanasha Donna Oketch. Ndio maana watu wakasema kwamba right, kama huu mwaka asipofanikiwa Tanasha, basi kwa namna moja au nyingine mganga wake, kama ana mganga anatumia, basi ambadilishe, na kama ni management yake basi aangalie kwa jicho la pili, kwa sababu huu mwaka unaonekana kumnyokea kweli kweli. Na Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine kambusti, au sio? Ya, kambusti sana sana, yani kambusti mno, kwa sababu right, kama asingekuwa Diamond Basi Tanasha asingejulikana, asingekuwa na jina kubwa kama ambalo analo kwa sasa hivi. Tanasha Donna sasa hivi ni msanii mkubwa, au sio? Ya, akienda sehemu yoyote anakubalika, na hasa alivyoua, kwa sababu kwenye wimbo wa Gere Tanasha Donna Oketch kaua bwana, kavunja kweli kweli. Sasa watu wanasema kwamba kwa jinsi ambavyo humu ndani kaonesha uwezo wake na ule wimbo ukapata kismati fulani hivyo ukapaa mpaka Marekani, Swizz Beatz akauomba. Kwa namna moja au nyingine lazima kuna watu watakuwa wameona kitu kwa Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo kimziki sasa hivi ni mtu mkubwa, ni mtu mkubwa sana. Shumu ngoma yake kupostiwa kwenye page ya Instagram ya Swizz Beatz si kitu cha kizembe, si kitu cha kitoto, au sio? Yule ana followers zaidi ya milioni 11. Kwa hiyo unaweza kabisa ukaimagine kwamba ni mtu mkubwa, ameshafanya kazi na watu wakubwa wakina Jay-Z, au sio? Wakina Lil Wayne, wakina T.I., wengi sana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mziki wake Tanasha kupostiwa kwenye page ya Instagram ya Swizz Beatz manake ni kitu ambacho si cha kizembe. Kwa hiyo kuna watu wanampa hongera Tanasha Donna Oketch, lakini pia kwa wale mahaters sasa hii ni gere, au sio? Ya, hii ni gere kwa sababu tayari mpinzani wao kashatoboa, manake lazima gere iwahusu. Pale mwanzo walisema kwamba gere bwana ipo kwa Hamisa pamoja na Official Lin. Official Lin alikanusha akasema kwamba mimi siwezi kuona gere bwana, muone gere Diamond. Wakati anasema kwamba Diamond aishamfanya kila kitu ambacho Tanasha Donna Oketch anakifanya. Yani Tanasha anafanya marudio ambayo kashafanya Official Lin. Official Lin anasema kwamba Diamond Platnumz ni kama vile chakula, amesha kila akakila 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 mara nyingi, yani akakila kila. Kwa sasa hivi hana hamu nacho tena. Watu wana maneno kwamba kwa sasa hivi hana hamnacho tena, chakula amesha kila mara nyingi, yani hana hamnacho tena, so hawezi kuona gere, au sio? Haya alikuwa ni maneno ya mwanadada Official Lin, lakini Hamisa Mobetto alionyesha kwa vitendo baada ya kuona kwamba watu wengi wanaonekana kuongea gere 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 gere, sijui gere kwa Hamisa nini, Hamisa akaonekana na banjuka club moja hivi ambayo ni amazing kweli kweli, akiwa na Nigeria fulani hivi ambaye anajulikana kwa jina la Superstar, au sio? Watu wakasema kwamba Hamisa bwana ameona watu wanamwambia gere nini nini, yameamua kwenda kubanjuka na jamaa fulani hivi kutoka Nigeria anaitwa Superstar. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine naweza nikasema kwamba wimbo wa Gere design kila mmoja anajaribu kukataa hivi, au sio? Ya, akisakaziwa mtu anakataa, akisakaziwa huyu mtu anakataa, Official Lin amekataa, Hamisa Mobetto akakataa, Zarina Hassan ndo yuko busy na mambo yake. Alafu watu hawamuhusisha kwa sababu wanadai kwamba yeye bwana ndo aliyemwacha Diamond Platnumz, so hawezi kuona gere. Right, kama akiona gere sana mrudia tu. Diamond kwa Zari watu wanasema hawezi kuchomoa. Bwana, dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.